Hivi Vivian, wewe unachokitaka kutoka kwangu ni kitu gani? Na umefuata nini chumbani kwangu?
Jamani, watu mnataka mpendejwe, hmm? Tayari nimeshamwekea dadangu juisi na wewe nimekuletea. Hilo ndo kosa langu.
Nimekuja kusikiza mara moja. Hata hivyo kuna sehemu nataka niende.
Ah, niotee ni sehemu gani unaenda?
Hivyo shemeji, una akili kweli wewe au umechanganyikiwa?
Raji, we boya nini? Na tutatumia chumba chako. Tukimaliza tutasafisha mashuka yako.
Wewe ishia hapo hapo. Mimi sio mke wako. Mke wako yupo huko nyumbani kwako. Sawa?
Karibu, japokuwa sura yako ni ngeni kwangu. Sijajua wewe ni mgeni wa nani.
Mimi rafiki yake na Vivi.
Oh, okay. Vipi lakini mmeshakutana au bado?
Du, huyu kaka ni bonge la handsome boy. Kumbe ndo maana Vivi anamhangaikia.
Hello.
Ah, unasema?
Nilikuwa nakuuliza hivi, mmeshakutana ama bado?
Tumeonana, sema ametoka ameenda sokoni.
Ah, okay. Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Lecho, sijajua unaitwa nani.
Okay, mimi naitwa Raj.
Mbona anavyoonekana kama amekunywa ile juisi? Kama amekunywa Vivi atanisamehe rafiki yangu.
Jamani mama, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Alafu ujue una mkwe. Hizi habari za kuweka viduku, sijui vinini ama swala mimi sitaki na suka zote hizi.
Kama ushasuka huku na huku inatosha. Mwenyewe ndo staili yangu naipenda hiyo. Acha hivyo hivyo kati.
Alafu unajua nini mama? Kwenye mahusiano hakuna mtu ambaye anampangia mwenzie wala kuchaguliwa. Lakini wewe kwa nini unanitia aibu hivi?
Nakutia aibu kivipi? Nimetembea uchi mtaa mzima au nimetembea na bwanako?
Yaani mama, kwenye ukweli usemwe tu. Yaani wewe kutafuta kote we umeona mwanaume yule. Mwanaume mwenyewe sasa hata uenda nani sasa sio lika lako. Yule sasa na mdogo wangu kabisa.
Flora, unakoendea unanivunjia heshima. Tutatibuana sasa hivi na unaijua hali yako.
Mimi nanyamaza. Lakini si bora hata angekuwa hata na hela. Angekuwa anakusaidia majukumu. Wewe ndo umhudumie, wewe ndo umlee. Alafu pia sasa hata chembe ya heshima hana. Kwani kimekuloga eh?
Ah, samahani kidogo. Mimi najiona kama nasikia kizunguzungu, siko sawa. Alafu joto naona linaongezeka.
Mimi naomba nikuache kidogo nikaoge nikapumzike.
Ah, sikia. Nimekuja hapa kwa ajili yako. Nilikuwa naomba tuongee.
Kwa ajili yangu kivipi?
Ngoja nikwambie tu kweli. Nimetokea kukupenda sana toka siku ya kwanza nilipokuona hapo nje. Ndio maana nimekuja kuonana na wewe.
Kwani nimekuaje? Mbona nasikia amekufanya mapenzi tu, alafu tena nimezidiwa sana. Unanipenda?
Ndio, nakupenda Raji. Naomba tuwe wapenzi tafadhali.
Sikiliza, jaribu kuangalia na maneno yako na mazingira ambayo uliopo. Unajua kabisa kwamba tuko sebuleni na ni kwa watu.
Basi nilikuwa naomba tuende chumbani kwako ili tuongee kwa uhuru. Maana hapa naona kama tuna banana tu.
Sawa, twende.
Ajiheshimu kivipi? Wewe ndo ujiheshimu. Awe maskini, awe fukara, awe mjinga, mimi ndo nimemchagua. Full stop.
Wewe heshima, heshima, sina heshima. Nimewahi kukojoa mbele yako au naropoka ropoka tu?
Lakini wewe si nimekwambia upumzike ndani wewe. Unaenda kuzurura wapi tena saizi?
Mama mtu, wewe mwenyewe unaelewa fika nikilewa kitu gani cha kunituliza au kunipa raha? Au unataka niongee mbele ya mtoto nionekane sina adabu?
Basi aishi. Tangulia chumbani, mimi nakuja.
Mambo shindo hayo mama mtu. Dakika 2 ukichelewa basi.
Nimalizie mimi niende nikamsikilize babako.
Mami, naomba tu uende ukahudumie ndoa yako. Mimi niache tu tafadhali.
Yaani mifundi mingine sijui ipoje. Nguo namuelekeza vingine, anafanya vingine. Sasa ndo maisha gani haya? Kumbe Lecho ameshaondoka. Alafu nilikuwa nishasahau kabisa yani. Du. Kama Raji amekunywa hii juisi, basi Lecho atakuwa amenigeuka. Maana sometimes au marafiki sio kuaminika kabisa. Ngoja.
Hivi dokta alikushauri kwamba inatakiwa ukae muda gani ili uanze kuhudumia ndoa?
Yaani una maana gani kusema kwamba kuhudumia ndoa? Hebu rudia hapo tena, sijakuelewa.
Namaanisha kwamba dokta alikushauri kiafya inabidi ukae muda gani ili uanze kufanya tendo la ndoa na mume wako.
Yaani wewe Kevo, amnaga siku ushawahi kuongea kitu cha maana kwenye akili yako. Hivi wewe siku gani utakuwa na akili?
Rozi, mimi nimeuliza swali kiuzuri tu, lakini unavyonijibu ni kama vile swali si la msingi. Unanijibu kiugomvi ugomvi tu.
Sasa wewe hapo kwa akili yako, hivi swali gani uliouliza hapo la msingi?
Naomba yaishi, maana tunakoelekea tutafika mbali. Ngoja mjinga niwe mimi, ila naomba yaishi.
Yaani wewe unaniambia ninyamaze, ninyamaze vipi? Wewe si ndio umelianzisha hili swala? Sasa naomba uniambie ulikuwa na maana gani kuniuliza hilo swali?
Mimi naomba yaishi. Sitaki mambo yawe mengi. Ngoja niwe mjinga mimi.
Mlopoka huko. Wewe kazi yako si kulopoka lopoka. Kwani wewe waga unakaba wewe? Ongea, maana ndo kawaida yako.
Na kwa kuwa umeniforce niongee, acha niongee.
Una lolote, wewe lopolopo tu. Kila siku na boboja boboja, hauna mipaka.
Hivi Rozi, wewe unadhani labda ni mwanaume gani mwenye akili timamu anayejielewa ambaye anaweza kufanya mapenzi na mwanamke aliyebakwa na njemba 12?
On my side, on my side, on my side.
Semaga mapenzi matamu jamani, ukipendwa yanageuka machungu na juta kwa nini ulipenda. Yani sitaki shobona mapenzi jamani, nimesalenda omoyo usijelipiza. Ulimkabidhi kiti kwenye moyo wako wa siti, bila haya kakuchiti wewe. Weka sura yenye nditi, namba yake diriti, mwacha tende kwa kiki. Oh, wewe bora ubaki mwenyewe, mimi nimebaki mwenyewe, bora uishi mwenyewe, mimi naishi mwenyewe. Ah.
Marafiki, Chamson anashare software yake bure kabisa kwa muda mfupi tu. Usipoteze muda sasa. Kama unataka kupata kipato kupitia trading, cha kufanya sasa, nenda kwenye link yako iliyo kwenye description na kwenye comment iliyopiniwa. Fuata maelekezo ya Gibson and then chukua software yako. Fuata maelekezo kutoka kwa Gibson ili uweze kuchukua software yako. Ciao.
Wanasemaga mapenzi matamu jamani, ukipendwa yanageuka machungu na juta kwa nini ulipenda. Yani sitaki shobona mapenzi jamani, nimesalenda omoyo usijelipiza. Ulimkabidhi